3.3 Mbeya.
Yes, leo siku njema msikilizaji, tarehe 3 mwezi wa 3 mwaka 2025. Hali gani rafiki yangu? Karibu sana katika ripoti ya leo ya EFM. Karibu tuzungumze kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia. Jumatatu ya leo msikilizaji, tuko na tunaendelea mbele zaidi kusikia mkasa ambao tuko nao katika msimu huu, mkasa wa ndugu yetu anaitwa Batuli. Na siku ya jana kuna mahali tuliishia msikilizaji. Siku ya jana kuna siku ya Jumatatu namaanisha, yes, siku ya Jumatatu kuna mahali tuliishia. Siku ya Ijumaa, oh, ni nini kimenisonga jamani? Ni siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa kuna mahali tuliishia msikilizaji, na tuliishia pale ndugu yetu anaitwa Batuli akishia pamoja nasi, kikubwa zaidi akitueleza hatua za kimahusiano kati ya yeye na yule mubaba mtu mzima ambaye kwa kiukweli amepata shauku ndani yake, upendo umemsukuma na hatimaye amechukua hatua na kwenda kujitambulisha kwa upande wa familia ya kina Batuli. Kwa hiyo Batuli mpaka sasa hivi tunazungumza ana mpenzi, ana mchumba. Kuna shughuli ambayo iko mbele yao, anataka kufanya shughuli kubwa ya kuvalishana pete, na Batuli anasema amepanga afanye shughuli zote, yani avishwe pete, afanye kitchen party, afanye send off, afunge ndoa, zote hizo za kwake. Unaona, na anasema kiukweli ninafurahi. Lakini Batuli anatueleza kwa habari ya yeye kupata kazi, na amepata kazi kwa njia rahisi. Anasema ni kama majira yamekuwa mema kwake. Yani katika kipindi alichokuwa nacho siku za nyuma, akiwa katika uhitaji wa kutafuta kazi, hakupata kazi, akiwa anatamani kupata mtu sahihi kwenye maisha yake nyakati hizo, yani siku za nyuma, huyo mtu hakutokea. Lakini angalia, majira yamefika, amepata mchumba, kaenda kujitambulisha, anageuka huku kapata kazi. Yani anasema ni kama mwangazo uliniangazia, yani kila kitu sasa hivi kwangu kinaniendea. Haya, anatueleza anaitwa Batuli, lakini ushauri Batuli anaambiwa kama umepata kazi mwenzangu, usisikilize huyu mwanaume. Hebu angalia kazi kwanza, ndio kwanza mpo kwenye hatua za mwanzo za uchumba. Leo anaanza kukuzuia kwamba kazi fulani usifanye, wewe kataa kitu kama hicho. Nini ambacho ndugu yetu Batuli anataka kutueleza? Karibu sana.
EFM 103.3 Mbeya.
Yes, mimi niko hapa msikilizaji na niko nawe mpaka saa 2 kamili usiku. Unaweza ukashia na ndugu jamaa na marafiki na tukajumuika pamoja. Huu ni mkasa mzuri na wa kusisimua sana. Natamani wewe usikilize, natamani pia na mtu wako wa karibu naye pia usikilize. Kuna mengi tuna nafasi ya kujifunza kila inaitwa leo. Na karibu sana leo ujifunze pia. Batuli anatueleza haya. Batuli anasema maneno ambayo aliniambia mpenzi wangu, aliniambia kama mimi ninataka kufuata hiyo njia ambayo unaona sahihi ni sawa, lakini ajue kwamba yeye hafurahishwi na hayo. Yeye anataka mimi nisijishughulishe kwa habari ya kazi. Anataka sasa hivi akili zangu zielekeze kwenye masuala ya maandalizi ya shughuli ambayo iko mbele yetu na mpaka tuende katika hatua kubwa zaidi ya kufunga ndoa. Kwa hiyo ananipa nafasi mimi nichague kama kazi ni bora zaidi au ni yeye bora zaidi, lakini hajazungumza kwamba mimi nikichagua kwenda kwenye kazi kwamba mapenzi yanakuwa yamekufa. Hapana. Lakini anasema kama unashindwa kunisikiliza hata hiki kidogo nachokueleza, vipi nikihitaji kitu kikubwa kwako? Kama dalili hizi zinakuwa mwanzo, ni nini kinaweza kikatokea baadaye kwamba nashindwa kumsikiliza kwa kitu kidogo? Ni shilingi ngapi ambayo hiyo ninaenda kuitafuta?
Tena nafasi ya kazi kwa secretary ndo hataki kabisa kusikia. Akiniambia ni bora uniambie kuhusu habari za biashara. Una wazo la biashara, tukae tuchakate mchakato tuone uanze kufanya hiyo biashara. Kwa hiyo hakuridhia kwa habari ya mimi kwenda kufanya kazi. Sasa mimi niliomba nipumzike siku inayofuata ili siku inayofuata niweze kuripoti kazini. Nakumbuka nilishapewa hadi pesa kwa ajili ya maandalizi hapa na pale ili niweze kwenda kazini. Wanamhitaji sana mtu kwa sababu yule aliyokuwepo walimuondoa, wanahitaji mtu kama mimi. Unaona? Sasa mpenzi wangu kasema hivyo. Watu wangu wa karibu wananiambiaje? Batuli, usicheze na haya mambo. Unazungumza hapo kwa habari ya uchumba, huyu sio mume wako wa ndoa, si ndio? Mkioana, mkiwa ndani ya ndoa, mwanaume akapaza sauti, mimi sitaki hiki, nataka ufanye biashara. Mambo ya uchumba, watu wameacha kazi zao kwenye uchumba. Baby, sitaki ufanye kazi. Baby, mimi sipendi mke wangu azurure. Baby, nataka wewe ndani tu, tukitoka tunatoka wote. Wamepromisiwa vitu vingi. Baby, sitaki kufanya kazi, takununulia gari. Baby, sitaki kufanya kazi, baby nanunua eneo, tutajenga nyumba yetu. Weka tu. Baby, takuwa nakulipa mshahara mwisho wa mwezi. Kwani kazi unayofanya unalipwa shilingi ngapi? Na wewe sasa hapo ndio unajimwamba fai. Baby, nalipwa milioni. Baby, kila mwisho wa mwezi nakuingizia milioni. Haya. Na wewe mimi bwana kazi ndio hivyo saki bwana, mpenzi wangu ameniambia nisifanye. Yani kila kitu atafanya, matumizi yote juu yake ananipa. Na ukiangalia mashallah mwanaume anafanya wajibu wake. Batuli anasema ninaambiwa nisicheze na haya mambo tena, nisije nikathubutu kuingiza mambo ya mahusiano ya kimapenzi, uchumba, sijui nini, na habari ya kutafuta uchumi. Kila mtu ana nafasi ya kutengeneza uchumi wake nowadays. Batuli anasema ni ushauri mzuri, na mimi kweli nikipima, huyu mwanaume amenikuta mimi nikiwa niko kazini. Ningekuwa niko nyumbani na kaa nyumbani angeniona, angenionea wapi? Kwa hiyo ushauri ambao nilipewa na mimi mwenyewe kuuchakata kichwani mwangu, nikaona bwana we, mimi bwana naenda kufanya kazi. Hayo mambo mengine bwana, ngoja niachane nayo. Nakumbuka nilienda kazini siku ile ya kwanza ambayo tulikuwa tumekubaliana. Nimefika pale nikakaribishwa na huyo mdada ambaye nilikabidhiwa kwake, na akaanza kunipa mwongozo. Tumekaa pale akanielekeza vitu vingi sana. Vingi sana akanielekeza, na nikashinda pale mpaka jioni. Na nilimjulisha mpenzi wangu kwamba mimi nimeona ngoja niende nikawasikilize kwanza wa watu. Takuwa Mswahili sana kama nitakuwa nimepata chance halafu ghafla tu naona kama sio sawa. Hakunijibu. Kwa hiyo nimeshinda mpaka jioni pale. Nimeshinda mpaka jioni kwa maelekezo na nini na nini. Nilivyomaliza na huyu dada akaniambia ukimaliza bosi anakuita, anataka kuongea nawe kidogo. Na mimi nikamwambia sawa, ina maana niende nikamuone huyo bosi halafu nitoke, ina maana nirudi nyumbani. Batuli anasema, nazungumza hii kutoka moyoni kabisa, sio kwa unafiki au kwamba najisifia. Tangu nimekutana na huyo mbaba, yani kiukweli ambadilishe sana maisha yangu hata kimuonekano. Kwa nini nasema hivyo? Nyakati ambazo mimi niko mwenyewe ninategemea kupata pesa ya kulipwa mshahara pale dukani. Ndiyo kuna janja naweza nikafanya, lakini ni hela ya kula. Yani ni hela ya kula, labda ni hela hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo sikuweza kununua mafuta mazuri ya kusema napaka. Nikizungumza hivyo kuna mwanamke unanielewa. Jamani, mafuta yamegawanyika kwa grade. Tunasemaje kwa Kiswahili au kwa lugha nzuri tunasema mafuta yamegawanyika aina tofauti tofauti. Kuna mafuta ya wale wenzangu na mimi, ile level ya chini kabisa, tunajua mafuta yetu. Kuna mafuta ambayo mtu, kuna yale unapaka kwa sababu lazima unatakiwa upake mafuta. Yaani unaamka utakayokutana nayo. Iwe ni ya nazi unapaka, iwe ni ya nini unapaka, yani utakayokuwa nayo ya mgando unapaka. Lakini ilifika kipindi ambacho sasa ninapaka mafuta. Katika aina za mafuta hizo Mimi napaka mafuta ambayo yanampendeza mwanamke akipaka. Na hivi ndivyo ambavyo mpenzi wangu, yani huyu mbaba, alikuwa ananielezea. Napenda upake mafuta ambayo hayatashubua ngozi yako, lakini yatakufanya uwe nadhifu. Yani kwa lugha nzuri ya kisasa tunasema yatakayokufanya ukaglow. Unajua mtu unaweza ukawa mweusi afu mweusi uliofubaa. Mtu unaweza ukawa mweupe lakini weupe wako umefubaa. Yani umefubaa, huna nuru. Kwa hiyo nilipata mafuta mazuri ambayo kiukweli yakanifanya nikawa na mwangaza, nikawa na nuru. Lakini sio hivyo, ni mwanaume ambaye amenifundisha kuvaa. Nazungumza ukweli, ni mbaba lakini anajua mitindo ya kisasa. Kuna mavazi ambayo anapendelea kuona mimi nimevaa na ndo anaenjoy zaidi. Viatu, kuna viatu anapenda mwanamke avae, alininunulia ni pochi. Kwa hiyo hata pochi mimi ambayo nabeba ni very expensive. Yaani sio pochi zangu ambazo nilikuwa nanunua. Tena unajikuta unaenda kununua pochi moja, unaibeba unaibeba mpaka ina katika mkanda unaoshona tena. Unaibeba unaibeba mpaka pochi inachakaa. Ndio siku unaenda kusema sasa nikanunue pochi. Una kiatu ndo utakivaa utakivaa utakivaa. Yaani unakivaa mpaka kinaisha, kinakaa hivi hivi kinakaa. Unaona? Lakini sasa na viatu vingi. Na viatu vingi, huyu mwanaume ameninunulia viatu vingi, ni simple shoes, ni high heels, yani vingi. Nguo ndo usiseme, yani kwenye nguo ndo usiseme. Kuna mavazi anapenda ya kisasa, mdada nikivaa vazi limekaa. Yule sio mubaba ambaye anapenda uvae manguo makubwa ya kukuzidi umri. Anakuambia usivae nguo za kukuzidi umri, vaa nguo inakaa mwilini, usivae nguo kubwa. Kwani uvae nguo kubwa? Kwa hiyo navaa nguo inayonitosha. Kizungumza hivyo kuna mtu ananielewa. Sasa niko hapa, nimekuja kwa ajili ya kuanza kazi, ninapendeza sana. Yaani napendeza. Secretary hasa. Yaani nimekuja hapa, kiatu kizuri, nimevaa sketi yangu safi, nimechomekea, nywele zangu ziko nadhifu, nimependeza. Kwa hiyo nikawa nimeenda moja kwa moja kwa ajili ya kuzungumza na bosi. Mimi nimetii wito, nikaenda kwa bosi. Kumbuka huyu bosi anafahamiana na dada ambaye ni mmoja kati ya watu walikuwa wateja wangu kule dukani. Amekuwa ni mteja, akawa ni dada mzuri. Nikawa namwambia tafutie nafasi jamani, yani mimi nimesha hivyo elimu yangu, tafutie. Na ndio yeye anamfahamu zaidi na ndio amenitafutia hapa kazi. Kufika kwanza akanipongeza, akasema hongera sana, naona mwanzo mzuri. Nikamwambia ndio boss, asante. Akasema kazi sio ngumu sana, najua kwa sababu wewe una customer care nzuri, kuna vitu vichache tu vya kuweza kurekebisha. Kuna siku hapo unapata wageni wanaongea Kiingereza. Una mwangaza ndio ni amenieleza, lakini ni vyema ukaendelea kujifunza zaidi. Na najua ukiendelea kukaa hapa kuna vitu vingi utaendelea kujifunza pia. Lakini mwanzo mzuri, nimependa na nikupongeze sana. Nikamwambia asante sana bosi. Akaniambia kwani unakaa wapi? Moja kwa moja mimi nikajibu kwa sababu huyu ni bosi wangu. Unaona, nikajibu. Akasema kumbe unakaa si mbali, akanitaja yule mdada. Nikamwambia mbali kidogo, mbali kidogo, lakini sio kiivo. Yani akimtaja yule dada ambaye yeye ndo anamfahamu. Akasema sawa, na mimi ni time yangu ya kutoka, naweza nika kudrop sehemu halafu ikawa rahisi kwa kufika. Nikamwambia asante. Nikamwambia asante, lakini niko sawa, nisikusumbue bosi. Akasema hata unisumbue, hata unisumbue, kwa sababu ni njia ambayo napita, naweza nikakudrop na wala usijali. Nikapata lift. Yaani nimekuja tu kuanza kazi, bosi ananipa lift. Mbona kama mimi mambo yana, yani kuna upepo mbaya, kama kuna kipindi ulikuwa unanipitia, alafu kama ule upepo mbaya umeniachia. Kuna mtu mmoja anaelewa. Yaani kuna kipindi mambo yako yanakuwa meusi. Lakini sasa hivi mimi ni mtu ambaye nimekuwa na kibali, yani nikienda ndo kama hivi. Huyu bosi ni mtu mkubwa sana. Hata kama anamfahamu yule rafiki, kwani anipe lift? Basi nikasema nikatae lift jamani, na ni bosi wangu. Haya anatueleza ndugu yetu mpendwa rafiki anaitwa Batuli. Msikilizaji, natamani sana nikirejea tuendelee mbele zaidi, lakini kwa sasa hivi tuende mapumziko kwa dakika chache na tutarejea hapa. Ndio.
TikTok Capital E.
Je, umejiajiri? Kama ni ndio, basi wewe ni star wa mchezo. Hivyo basi, tukutane mastaa wa mchezo maeneo ya soko la Kariakoo kupa burudani na elimu kwa waliojiajiri.
Jumanne hii
Star wako wa mchezo ukiwa na raha za uswahilini chini ya Dr. Kumbuka Mayasa Masanja Mkandamizaji watahakikisha wanakupa burudani huku wakilinda mafao yako kwa miaka yote, ukiwa kama mwanajamii uliyejiajiri.
njoo Jumanne hii
Maeneo ya soko la Kariakoo, tushiriki pamoja na mastaa wa mchezo kupata elimu na burudani.
kwa kujiunga na kuchangia
Piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli. NSSF, star wa mchezo, hifadhi ya jamii kwa wote.
EFM.
103.7 Arusha.
Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Yes, haya anatueleza ndugu yetu kipenzi rafiki anaitwa Batuli, ambaye hakika amesukumwa naye kuweza kushare nasi haya katika safari yake ya maisha, akisema naamini mimi nimepita, naamini yuko mwanamke mwenzangu ambaye naye yuko katika kipindi kama hiki ambacho mimi nimepita. Naamini simulizi yangu itamfunza mambo machache. Ndio. Yes, Batuli anasema basi mimi nilimwaga huyu madam ambaye alikuwa akinisaidia. Ninapochukua begi langu nikamwambia asante, nimepata lifti. Akaniambia umepata lifti? Nikamwambia ndio. Mpata lifti na wapi na nani? Maana hapa hii ofisi ina wafanyakazi, lakini mimi si ndo mgeni, nimekuja na muda wote nilikuwa niko naye. Basi mimi kiroho safi nikamwambia bosi anapita njia ambayo mimi naenda, kwa hiyo amenipa lift. Akasema umemwomba lift? Yaani akanishanga, umemwomba lift? Nikamwambia hapana, sijamuomba lift, ila niliuliza nakaa wapi. Akasema na yeye hiyo njia anapita. Akasema bosi wangu huyo akupe lift? Nikamwambia kwa nini unasema hivi? Akasema hampagi mtu lift. Nikacheka, nikamwambia wewe hampagi mtu lift kwa nini? Akasema hampagi kwanza akiingia kwenye gari yake akisha, yani akiingia kwenye gari akiwa anaingia akiwa anaingia akiwa anatoka, gari yake iko tinted kote, yani hawezi simamisha wala kusanya, wala hata simamagi kusalimia mtu. Amekupa lifti? Nikamwambia ndio. Nikamwambia unajua labda kwa sababu ndugu yake aliniongoza hapa, labda ndio maana kaona ngoja nisaidie. Yaani nikajikuta tu na mimi najieleza hivyo, unajua, kwa sababu alinishangaa. Yaani kwamba umemwomba lift. Unajua eh. Basi tukaagana pale. Basi kwa mimi nikatoka nje. Nikatoka kwa sababu huyu bosi inabidi aende kwenye parking achukue gari, na mimi nikawa namgoja. Kweli akafika akasimamisha gari akanichukua. Gari nzuri, standard ya kisasa, safi, gari inanukia. Nikapanda. Story njiani tukaanza kupiga. Ehe, umeonaje lakini siku ya kwanza ya kuanza kazi? Nikaambia imekuwa siku nzuri sana. Madam kanielekeza vitu vingi vizuri sana. Naamini ndani ya wiki moja nitakuwa ni mtu ambaye nimejifunza vitu vingi sana. Akasema ya kabisa. Kabisa kabisa. Akaniambia unaishi na nani? Nikamwambia mimi naishi na wazazi. Akaniambia una babako na mamako? Nikamwambia niko na family member. Na akasema oh, okay. Sawa. Tukazidi kwenda, tukaenda. Simu yangu mimi ikawa inaita. Ananipigia simu mubaba, Yaani mbaba ananipigia simu. Sasa mbaba, unajua hatujazungumza vizuri asubuhi wakati naenda. Kwa ina maana hapa nikipokea anaweza kawa na maongezi mengi zaidi. Na mimi nimepewa lift. Kwa hiyo ikabidi ile simu ni mute, yani isitoe mlio. Nikawa tu nimetulia, lakini mbaba alipiga simu mpaka mimi nakuja kushushwa, ampiga simu za mfululizo. Basi nikamwambia asante, nashukuru sana. Akaniambia sawa. Akaniambia ninayo namba yako. Nikamwambia ndio boss. Akaniambia nitakucheki. Nikamwambia sawa, asante, asante sana kwa lift boss. Tukaongea hivyo, basi mimi ndo kumpigia simu mbaba. Mbaba nimempigia simu akaniambia why upokee simu zangu? Mbona unataka kunipa pressure hivi? Nikamwambia no baby, unajua nilikuwa niko kwenye dala dala. Kwa hiyo kukawa kuna makelele, simu ilikuwa iko kwenye pochi, sikusikia. Akasema ina maana umeanza kazi umekuwa busy, so hata kunitafuta imekuwa ni kazi. Nikamwambia ni kweli nilikuwa niko busy sana. Yaani nilikuwa busy, lakini nilisema nitakaporudi nyumbani nikitulia na kupigia. Akaniambia kwa sasa hivi uko wapi? Nikamwambia mahali niliko. Akaniambia basi mimi nakuja maeneo ya hapo nyumbani kwenu, nataka tuongee. Nikamwambia sawa. Kweli nikakutana na mbaba sio mbali na nyumbani, tukawa tunaongea naye kwenye gari yake. Akaniambia kwa hiyo umeamua kuanza kazi? Nikamwambia baby, huwezi kunielewa kwa sasa hivi, lakini najua utanielewa baadaye. Hivi kwa nini nikae tu nyumbani? Yaani nikae tu. Akasema sio unakaa tu, unakuwa kwenye maandalizi. Si unajua tuna nini ambacho kiko mbele yetu. Hayo maandalizi yatakufanya muda mwingi unaenda madukani, una zoezi la kutafuta pete nzuri, una zoezi la kutafuta gauni nzuri utavaa, kiatu gani kizuri, ukiangalia uzungumze na mafundi, vipi unatamani shughuli yako iwe. Hizo ni kazi ambazo zitakukeep busy, hautakuwa tu kwamba nyumbani umekaa. Kwa nini yani unataka kufanya kazi? Nikamwambia basi baby, mimi nakuomba sana, kwa sababu huyu mtu ambaye amenitafutia kazi na mheshimu sana, naomba basi nifanye kazi hata kwa wiki mbili niache. Akaniambia it's okay, yani wewe utakavyoona sawa, ila kama kuna kitu mpenzi wako hapendi ungemsikiliza. Nikamwambia nipe wiki mbili tu, nitafanya na mimi nitakutamkia kwamba nimeacha. Akaniambia sawa. Basi tukapiga stori za hapa na pale. Yani ni mbaba ambaye anakea, ana upendo, anathamini sana sana. Tukaagana hapo mpaka sasa hivi mimi nakwambia, yani mpaka sasa hivi huyu mbaba akija, mnapiga story, mnafanyaje, mbaba anaondoka. Mbaba anangoja mpaka tufanyaje, tufunge ndoa. Hayo mambo mengine mpaka tutakapofunga ndoa. Kwa hiyo ni kuendelea kujitunza kwa uaminifu mpaka tutakapofunga ndoa. Sawa. Ni jambo jema, ni jambo zuri, na ndio maana hataki kuchelewa. Na hapa ninavyokuambia tarehe ya kuvishana pete imefika. Yaani tarehe ya kuvishana pete iko karibu, inakaribia sana, na ndio maana anasema kwa nini muda nisitumie kwa ajili ya kufanya maandalizi kwa ajili ya shughuli yangu. Anatueleza haya ndugu yetu mpendwa anaitwa Batuli. Batuli anasema, nakumbuka yule dada ambaye aliniunganisha huko kazi alinipigia simu akaniambia, vipi Batuli? Nikamwambia naendelea vizuri. Akasema hey, niambie vipi kazi? Nikamwambia kiukweli nimepokelewa vizuri. Ndio hivyo walikuwa wananipa maelekezo ya hapa na pale, nafikiri nimepewa miezi mitatu, lakini nina siku ambayo tutaenda kumuona HR kwa ajili ya mazungumzo. Akasema ya, si umeona ofisi yenyewe very classic, kampuni kubwa sana na watu wako makini, wana ndoto ya kufanya mambo makubwa, kufika mbali. Nikamwambia ni kweli. Akaniambia wewe, hebu niambie kuhusu story yako ya kupata mume. Unajua tu nilipita nikasikia sikia story. Nikamwambia kama nilivyokuambia, story gani zaidi umesikia?
Akasema nimesikia tunaolewa na mtu mzima. Niko Batuli anasema nikamwambia, hey, mpata wapi hizo habari? Akasema hey, nilipita huko mtaani. Nilipita hapo dukani ndio mimi nikaambiwa kwamba Batuli anaolewa mpata mtu mzima, eti mtu mzima sana. Nikacheka nikasema hata sio mtu mzima sana. Kaa watu, sio mtu mzima sana. Akasema watu wanawajua watu. Wewe unasema sio mtu mzima kivipi? Nikamwambia hata tujapishana sana rafiki yangu. Kwamba yani tumepishana mpaka mimi nikikaa hivi nionekane niko na kibabu. Hapana, huyu sio kibabu. Huyu ni mkaka mbaba. Sio mtu mzima. Kwa sababu miaka tuliopishana kwa mwanamke wala sio mingi. Tumepishana tu miaka 15. Akasema mbaba gani? Huyo mbaba ambaye anataka kukuoa wewe? Niliambiwa mimi huyo. Wewe acha mambo yako. Yaani yule mume mmepishana miaka 15. Wewe na yeye mume mmepishana miaka 15. Batuli. Nikasema ndio. Akasema wewe yule kama hajakupita miaka 24 yule. Nikamwambia hakuna kitu kama hicho. Akasema watu waongee miaka yao kweli. Mimi ndo nakwambia sio hajakupita miaka 15 mtu mzima kama yule. Hiyo si ni mbaba mtu mzima kabisa. Sasa wewe kweli kabisa Batuli, kweli msichana mdogo kama wewe sasa hivi ndo ua linalochanua, unaenda kuolewa na mbaba kwa kisa nini? Yaani kwamba huyo baba ana hela. Wewe kwa ulivyo hivyo huwezi kukutana na mwanaume ambaye ni kijana wa age yako na akawa na pesa, akakutunza, akakupa good time. Leo unaenda kuolewa na mbaba mtu mzima, mtu ambaye wanawake wengi wamemshindwa, wewe ndio unaenda unaparamia tu. Nyi wasichana siku hizi nyie mna haraka ya maisha. Ndo ananiambia mimi hivyo. Nikamwambia wewe bwana. Akasema kweli mdogo wangu, unajua nyinyi wasichana mnapewa pressure sana ya mambo ya ndoa eh? Yaani kuna umri ukifika wewe unaona kama mbona kama mimi nimechelewa. Nataka nikwambie umri wako wewe bado mdogo sana. Bado mdogo sana, una mambo mengi sana kufanya wewe binafsi. Na kama unazungumza kwa habari ya wanaume sahihi, wanaume sahihi wapo very smart, namna wewe ambavyo unajiweka na unavyojitunza na unavyojiheshimu. Au watu sahihi wanakuja. Kweli leo uende ukaolewe na mwanaume aliyekuzidi miaka 24 huko. Nikamwambia wewe sio miaka 24. Sio miaka 24. Akaniambia mdogo wangu, mdogo wangu kipenzi, mimi nazungumza na experience ya mambo ya ndoa. Hao wanaume hao aga wazungumzi ukweli, nikwambie. Na ukiutafuta ukweli wake, ukweli wao unaweza ukakusumbua. Watu wengine wametoka mikoani huku wamekuja huku, nobody anawajua. Lakini kwa sababu kuna watu tuna uwezo wa kujua watu, waga tunafuatilia. Huyo baba anakudanganya. Anakudanganya kwanza kuanzia tu miaka, hana hiyo miaka. Wengine wana wanawake zao huko vijijini wameoa, wamewatelekeza huko huko mjini, wanajifanya wajaoa. Nikamwambia wewe sio huyu. Akasema siku tafuta muda tuongee. Wewe umekaa hapo unajiridhisha kwa maneno anayokuambia. Tafuta muda tuongee. Unajua nikatulia. Akaniambia embo yaweke ya kichwani mwangu. Hujafikia umri wa kutaka kuolewa na mzee. Wewe bado msichana mdogo. Kuna miaka ukifika kweli, ukiangalia kaskazini, kusini, magharibi, kote ukiangalia unaona miaka imesogea, kilomita zimesoma. We mwenyewe unasema hata awe ni mbabu, mimi ni naye. Kwa umri wako wewe kuolewa na mbaba, mbabu wewe, acha kukata tamaa hivyo bwana wewe. Nikwambie, unajua kuna mtu anaweza kukwambia maneno usiotarajia kuyasikia, yakakusumbua sana, yakakusumbua. Mimi nilipokata simu, yani alipokata simu huyu dada, nikamtafuta rafiki yangu. Hey, nikamwambia wewe, akaniambia ni nini, nikamueleza, akasema nikwambie kitu, kuna muda mimi mwenyewe najiuliza kama swali, lakini nasema maana kuna muda na mimi nikimwangalia yule mbaba yani naona kama ndio hivyo, yani ameshakuwa yani mtu mzima anakutreat wewe yani kama Yaani kama mtu mzima mwenzake anashindwa kuelewa kama wewe bado mdogo. Jamani, huyu rafiki yangu ambaye alikuwa anasema nakwambia una bahati umpata baba wako hata sio mtu mzima sana, lakini nilivyomueleza hizi mada naye kachange. Akasema lakini pia huwezi ukajua dunia hii ya leo, huyu mbaba anasema hayo maneno, unaenda kwake unafanyaje? Mimi sielewi shoga yangu. Kama na huyo kayasema sijui, lakini mkamsikilize, usipuuze. Usipuuze kwa sababu hawa watu wazima ni kweli tunaambiwa tuwe nao makini. Tuwe nao makini kwanza kuwachunguza. Mtu anaweza kukwambia mimi mke wangu alifariki, mimi ni mjane. Atakwambia mimi hapa mwanamke wangu alinifanyia ukorofi tukaachana, kumbe ana mke huko anataabika. Hebu kamsikilize, pengine anamjua. Hapo kumbuka, ndio tuna muda mchache umebaki tuweze kuvishana pete ya uchumba, na mimi naenda kule kazini. Kwa hiyo huko naendelea kwenda kazini, lakini nilipanga appointment na huyu dada, tukakutana. Tumekutana na huyu dada akaniambia, hey, lakini umependeza. Nikamwambia, ya, namshukuru Mungu naendelea vizuri. Akaniambia usiniambie ndo mambo ya mubaba. Mbaba anatoa noti tu kwa sababu hawezi kukuteka we mbaba zaidi ya fedha zake. Unajua wanajua hawezi akakuhendo wewe nje ya pesa. Yani pesa ndo silaha yao kubwa wa baba. Wa baba. Yani ndo silaha kubwa kwa mabinti. Kwa sababu kusema atakupa good time, hawezi kukupa good time. Unaona, yule hata ukisema uende naye vacation huwezi ukaenjoy. Huwezi ukaenjoy kabisa, huwezi kuenjoy. So wanatumia pesa. Sasa unakuwa binti wa ajabu kama yani mubaba ambaye ulibidi umtumie, yani anapokuspoil wewe, yani anapokupa pesa wewe utumie na upange maisha yako, wewe ndio unataka kuolewa na mbaba. Yani hivyo tukanipokea nayo maneno. Yani hivyo tu ananipokea kwamba mubaba kama huyu ni wa kutumia pesa zake na kupeana tu good time, sio mambo ya ndoa. Ninajua madhara ya kuolewa na mbaba. Na muangalia. Unamaanisha nini? Hujakutana na watu wakamwambia madhara ya kuolewa na mbaba. Hivi unajua kwa mfano yule mbaba ni mtu mzima. Yaani kwa mfano okay, wewe kwa yule mbaba labda unafuata nini? Ni love. Kwamba unampenda yule mbaba serious. Yaani unampenda mbaba kama yule, yani mbaba ambaye amekuzidi miaka 24. Nikamwambia ana miaka 24. Anasema okay, basi tuseme ana hiyo miaka 15. Yaani yule mbaba anaweza kukufanya wewe ukampenda, au unapenda kwa sababu anakupa pesa. Batuli anasema nikamwambia, nikisema tena nikueleze mengi tutakesha, lakini nampenda. Yaani tu nizungumze kifupi, ninampenda. Na ni mwanaume mwema kwangu na ananipenda sana. Na mimi kwenye maisha yangu ndicho kitu ambacho nilikuwa natamani nikipate, kukutana na mtu ambaye anaweza akanipenda. Akaniambia unadhani huwezi kukutana na kijana ambaye hata amekuzidi hata miaka 5, hata 8, ambaye anaweza akakupenda wewe? Yaani huwezi kukutana hata na mtu amekuzidi miaka 8 ambaye akakupenda, akakutekea na akakupa good time, ukaenjoy usichana wako, ukaenjoy umama wako na mkazeeka pamoja. If unajua age yako wewe na huyu anakuandaa wewe kwa ajili ya kuja kuwa yaya kumlea. Maana mwisho wa siku huyu miaka ishasogea. Sasa hivi anaelekea umri wa kwanza kusumbuliwa na maradhi. Kesho atamka kiuno, kesho atamka kisukari, kesho pressure. Wewe ndio unageuka sasa kumlea. Ushawahi kufikiria kuolewa na mzee? Nikamwambia wewe sio mzee. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Batuli. Batuli anasema mimi ninayasikia haya, nayasikia haya wakati ambako kuna hatua nimeanza kupiga, na tangu nimekuwa na maamuzi ya kuingia kwenye mahusiano na huyo baba na hata kuruhusu kwenda nyumbani kujitambulisha, sijakutana na mtu mwenye kuniambia maneno makali kama haya.
Yani maneno makali kama haya kwamba maamuzi ambayo nataka kufanya sio maamuzi sahihi kwa umri wangu.
TikTok, capital E.
Je, umejiajiri? Kama ni ndio, basi wewe ni star wa mchezo. Hivyo basi, tukutane mastaa wa mchezo maeneo ya soko la Kariakoo kupa burudani na elimu kwa waliojiajiri.
Jumanne hii
Star wako wa mchezo ukiwa na raha za uswahilini chini ya Dr. Kumbuka Mayasa Masanja Mkandamizaji watahakikisha wanakupa burudani huku wakilinda mafao yako kwa miaka yote. Ukiwa kama mwanajamii uliyejiajiri, maeneo ya soko la Kariakoo, tushiriki pamoja na mastaa wa mchezo kupata elimu na burudani.
njoo Jumanne hii kwa kujiunga na kuchangia.
Piga nyota 152 nyota 00 alama ya reli. NSSF, star wa mchezo, hifadhi ya jamii kwa wote.
EFM 103.3 Mbeya. Ripoti ya leo. Ripoti ya leo.
Yes, anatueleza ndugu yetu mpendwa wetu anaitwa Batuli. Batuli anasema haya niko nayasikia, akinieleza rafiki mmoja wa watu ambao walikuwa ni wateja wangu katika duka ambalo nilikuwa nikiuza, wakawa ni marafiki, akawa ni dada mzuri ambaye amenihangaikia sana kutafuta kazi, na alikuwa anasema na kupromise na kuhangaikia mpaka leo amenitafutia kazi, lakini amepewa taarifa zaidi kwamba mimi nimepata mchumba. Mimi nilimwambia tu kifupi, lakini sikumtajia huyo mwanaume anataka kunioa ni nani. Sasa watu wa Mbeya naona wamemfikishia taarifa, na yeye pia amemjua huyo mwanaume, yuko hapa kwa ajili ya kumzungumzia huyo mwanaume kwamba si type yangu, hata kama kuna ukame wa wanaume jamani, hata kama waoaji wamekuwa nadra jamani, kwa umri huu hapana. Nisogee angalau kwamba nikifika miaka, yani nikiona nimefika miaka 35, 36, 40, hizi miaka inaenda hizi. Sasa hapo niseme sasa hapa kajua kama kanaelekea kuzama. Sasa hapa bwana, mimi niseme tu hata mubaba na aje. Sasa nyakati hizo naye wababa nao wanataka mubaba naye anasema anataka mtu kuanzia miaka 24 mpaka 33. Inakuwa kivumbi, kivumbi, kivumbi. Uelewi sasa hapa mimi itakuwaje sasa? Mambo ni mengi. Batuli anasema niko namsikiliza, aliniambia mambo mengi sana, na kikubwa akinisifia mimi ni msichana mrembo sana na ni mpambanaji sana. Kuolewa na watu wazima ni kwenda kupata mateso tu. Akiniambia kama kwa habari ya fedha nikwambie nina uwezo wa kutengeneza uchumi wangu mimi mwenyewe na kungoja wakati sahihi wa kumpata mtu sahihi ambaye atakuja, ambaye hatutapishana naye umri kama huyu. Akiniambia pale yule usikute ana kisukari. Yaani nikikumbuka haya maneno, nilimwambia hana tatizo, akasema ndo nakwambia, unadhani ripoti ya madaktari wewe utaambiwa kila kitu? Kwa umri wake ule, ndo nakwambia hayo matatizo yanayowakumba watu wazima kwa asilimia kubwa. Mimi sikushauri, hebu focus kwenye kazi. Na unaweza ukamwambia bibi, tupate muda wa kuendelea kuchunguzana. Mimi naona kwanza ni mapema, ili uendelee kukaa kwanza, lakini sio kukurupuka. Mpaka tunaachana na huyo msichana, kashaniambia mambo mengi mengi ya kunivuruga akili. Mimi bado msichana, ni kweli, lakini nikwambie ukweli, katika usichana wangu pia sikuwahi kukutana na mwanaume ambaye aliniambia ninatamani kukuoa, nikajitambulisha nyumbani. Sio kwamba sijakutana na mahusiano, Hajawahi hata mmoja kusema hata nikajionyeshe. Kwanza wengine hata hawataki hata kuja kujitambulisha, hata tupo ndugu zangu. Wao wanataka mkutano usiku usiku, mmalizane usiku usiku. Yako mahusiano mengine yani yapo tu. Nakutolea mfano, mimi nilikuwa na mahusiano na mtu ananiambia, bwana we, mimi tunanili mapenzi sawa, lakini habari ya kushika mimba, mimi sikushika mimba, wewe utamtafuta baba huyo mtoto. Yaani mtu anakuambia mapema. No future, no mazungumzo yote ya kutia moyo kuhusu mahusiano. Lakini nimekutana na mtu ambaye anasema nakupenda, na bila kusema sijui afanye nini na mimi, nakupenda, nataka nikuoe. Na akachukua hatua na kaja nyumbani. Labda hivyo nimeondoka, nikamshirikisha rafiki yangu, akaniambia yani mimi sitaki kusema, amekushauri vizuri, mimi sitaki kusema wala kuongeza, unajua ni rafiki yangu na mara nyingi ninaangalia kile ambacho unakipenda, sitaki kukudisappoint. Lakini pima maneno yake ambayo anasema, pima maneno yake ambayo anasema, my dear. Nikasema nimekuelewa, nimekuelewa, sawa. Batuli anasema basi nikawa nimenyamaza, naenda kazini. Sasa huko kazini mimi nilikuwa nimemwahidi yule mwanaume nitaacha hii kazi. Na maana na yeye alikuwa ananiambia na ngoja hiyo siku utakayoniambia sasa niko okay, naacha hii kazi. Nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema na tamani upate muda wa kutosha ufanye maandalizi kwa ajili ya mambo yako. Nikamuuliza kwa nini unamaanisha nini? Akasema namaanisha kitu kimoja ambacho hatutakuwa tumeharibu sana. Tupeleke mbele siku ya kuvishana pete. Nataka tuvishane pete ukiwa tayari umeshatoka kwenye hiyo kazi. Nikamwambia kwa nini sasa? Yaani kwa nini na haya yanatoka wapi? Akaniambia na mimi nitakuwa nimekurahisishia. Sasa kama unaingia kazini asubuhi na unatoka saa 12, utapata wapi muda wa kufuatilia hayo mambo? Na mpaka Jumamosi unaniambia kwamba unaenda kwa kazini, utatumia siku ya Jumapili tu, na hiyo ndio siku ambayo unabidi ufanye usafi, ujiandae. Hadi sasa hivi imekuwa ni nadra mimi na wewe kuonana, unasema umechoka, umechoka na kazi. Kazi kwa mshahara gani? Kazi kwa faida ya nani? Nimekwambia hiyo pesa ambayo wanasema watakulipa nitakupa mimi, bado unazidi kushikilia hiyo kitu. Sasa kwa nini unashindwa kunisikiliza mimi? Huyo mwanaume akicomplain kwamba mimi simsikilizi. Mimi nikamwambia sawa sawa, mimi naacha kazi. Akasema ukiacha kazi tutaweka ya mambo sawa. Sasa mtu wa kumshirikisha mimi ni rafiki yangu, nilimwambia, akasema si unaona, unajua watu wazima wanagubu, wanagubu. Nikwambia ukimwona mwanaume kafikisha umri kama ule na hana mke, unatakiwa ujiulize hao wenzako walishindwa nini? Kilichowafanya washindwe ni kitu gani? Hilo ni jambo la msingi sana. Unakumbuka yale maneno alikwambia yule mdada? Unakumbuka alikwambia? Yaani ukiona wenzako wameshindwa, usihisi kama unaweza ukaweza. Haya, hebu niambie, kilichomfanya apeleke hiyo tarehe mbele ni nini? Ina maana ni mtu anagubu. Yaani anaamini katika kile anachokisema, hataki mtu ambaye anaweza akapinga. Huyo mwanaume akikuoa, yani ni utakuwa umejifunga kwenye kitanzi. Rafiki yangu akanichochea hayo maneno tena. Sasa unajua mimi ni binadamu na pia niko bado msichana. Nakumbuka siku nimeenda kazini, ni bado naendelea hivyo kupewa training na nini na nini, lakini sasa hivi nimeanza kukaa pale hivyo, nikawa niko down. Alipita yule bosi akaniambia uko okay? Nikamwambia ya, niko okay. Akaniambia vitu ambavyo anataka nimfanyie. Basi nikawa nimeenda ofisini kwake, akaniambia nakuona kama hauko sawa. Nikamwambia sio, niko tu sawa. Akaniambia sawa. Jioni hivi tunatoka, akaniambia unajua nakuona hauko sawa, tukitoka naomba nikupeleke sehemu kanywe hata kahawa, utajisikia vizuri, kuna kahawa moja nzuri sana. Nikamwambia hata usijali. Akasema no, lazima nijali, nakuona kama hauko sawa.
Nikamwambia hapana, nataka niwahi nyumbani. Akanibembeza, wewe usijali, nataka kunywa tu kahawa alafu utarudi nyumbani. Basi na mimi sasa si ndo nikakubali nikipelekwe nikanywe kahawa. Kwa nikapakizwa pale kwenye gari, tukaenda mpaka hiyo sehemu ya kahawa. Tumefika, akaniambia nini shida? Na ni shida ni nini? Nikamwambia hakuna shida sana. Akaniambia kuna shida gani? Nikamwambia mambo tu. Mambo gani? Kwani usishare na mimi? Ni bosi wako lakini pia ni rafiki yako. Sio tu rafiki lakini pia naweza nikasema ni ndugu, kwa sababu sisi tumekuwa na ukaribu hivyo kwa kupitia ndugu yangu, mtu wangu wa karibu. Nikamwambia sio makubwa sana, ni changamoto tu za mambo ya mahusiano yangu. Nikaja kutana aanza kusema hivyo. Akaniambia ehe, mahusiano ni kitu very complicated. Nini zaidi kinasumbua? Nikamwambia boyfriend wangu, yani tulikuwa tumearrange tarehe ya kuvalishana pete, ila hataki nifanye kazi. Nakwambia ukweli kabisa. Na nakwambia hivyo kwa sababu umekuwa ni bosi wangu mzuri sana. Na hata nilikuwa nimepanga pengine nifanye kwa muda mfupi ni ueleze ili kama kuna mtu mwingine wa hakika mnaweza mkapata, kwa sababu niliona kama nikifanya maamuzi ya kuacha mapema kama nitakuwa na disappoint sana, lakini ni hapendi nifanye kazi. Akaniambia sasa mwanaume anayekupenda na hapendi ufanye kazi, huyo ni mwanaume wa namna gani? Akaniambia aliweza kutolea mahali nyumbani. Nikamwambia alishanitolea mahali nyumbani na ndo hataki ufanye kazi. Nikamwambia ya, na wewe umefikiriaje? Ni kumsikiliza tu yeye kile anachosema. Akasema da, yani kwa hiyo tumempata mtu tunajua tume relax and unasema hivyo. Nikamwambia yani hakuna namna nyingine, kwa sababu hata tarehe zile zimepelekwa mbele ni kwa sababu mimi nimeendelea kung'ang'ania kufanya kazi na yeye hataki, na hajadiriki kuniambia atanilipa mshahara ambao ninalipwa hapa. Akaniambia hizo ni kauli za wanaume, wanaume wote tunasema hivyo, lakini ni miezi michache tunatimiza, baadaye hatuwezi kufanya hivyo tena. Lakini wewe ni mtu mzima, mimi ninachojua mwanaume anayekupenda anakupa nafasi ya kufanya vitu vyako unavyovipenda, ila siwezi kuingilia sana kwa sababu wewe ndio unamjua mtu wako, unajua misimamo yake pia, na wewe ndio unaweza ukawa na maamuzi sahihi. Japo tunatamani uwe na lugha nzuri ya kuongea na mtu wako na ukaendelea na kazi, kwa sababu kazi ni muhimu sana pia. Nikamwambia ni kweli. Basi akanitia moyo pale, akanitia moyo sana. Tukaondoka tukaachana pale poa poa. Hata nilipofika nyumbani alinipigia simu, je, na uko okay? Ile kahawa umeonaje? Nikamwambia wow, ilikuwa amazing, nao niko vizuri, najisikia vizuri. Akaniambia basi usijali, tutazidi kuongea na wewe utazidi kunipa feedback pia. Mimi ni mshauri mzuri sana, nimekuwa nikishauri sana watu kuhusu mahusiano. Nikamwambia asante, nashukuru sana. Tukaongea hivyo, basi mimi nikapumzika hapo. Sasa nikawa nimewapa ndugu zangu taarifa kwamba tumesogeza mbele tarehe ya kuvishana pete, na yeye mwenyewe pia akawa amewapa ndugu zangu taarifa kwamba tumepeleka mbele, na akasema ni sababu ambazo ziko nje ya uwezo wangu, lakini ni mambo ya kikazi zaidi, kwa hiyo anategemea atakuwa free majira fulani na tutafanya hilo zoezi. Sawa sawa, ni mtu ambaye wana hakika naye, hawana mashaka, wanamuona ni mtu mzima, smart, ana upendo, ana care sana. Batuli anasema huyu dada ambaye alikuwa ni mteja wetu, mteja wangu kwenye lile duka, akanipigia simu. Akaniambia vipi unaendeleaje? Nikamwambia naendelea vizuri, naendelea vizuri kiukweli. Akaniambia aliniambia, akamtaja jina yule boss. Mlienda sehemu kunywa kahawa. Nikamwambia ni kweli, ni kweli. Akasema sasa ulijisikiaje? Unatolewa out na mkaka kama yule handsome, bado kijana, age yako ulijisikiaje? Nikacheka. Nikamwambia nijisikia vizuri. Nijisikia vizuri, tuliongea mambo mengi sana. Akasema hivi unajua una deserve upate mtu yani kama yule. Nikacheka, nikamwambia kwa nini unasema hivyo? Akasema nakwambia ukweli.
Yaani nakwambia ukweli, yani yule ndo anakuwa mume wako, can you imagine? Ana maisha mazuri, kijana hajawahi kuoa, alafu 9 10 handsome. Yani wewe mwenyewe ukiongezana naye, ukiongozana naye una feel proud. Yani mwanaume akikushika hivi mkono unajisikia fahari. Sio mwanaume unakuwa naye mtu mzima, ukipita sehemu watu wanasema jamani, ila wasichana wa siku hizi. Wewe mwenyewe unaogopa kuongozana naye. Unaanza kumtangulia, bibi tangulia anakuja. Unakosa kujiamini, eh? Lakini una deserve upate mwanaume kama yule. Nikamwambia, unadhani hakuna mwanamke ambaye anatamani apate mwanaume wa age yake? Wewe nani ambaye hapendi? Hakuna wawaji. Akacheka sana akasema, yani Batuli. So watu wa age kama ambao wanafaa kukuoa wewe hawapo. Nikamwambia kiukweli hawapo. Lakini kuna mtu anatamani aolewe na mbabu. Nani anatamani? Labda utazifuata fedha. Hizo fedha pia kijana anaweza akazitengeneza. Lakini unafika mahali mtu unaumizwa, unatafuta mahali upendo ulipo. Kwani mimi sijawahi kuwa na mahusiano? Nimekuwa na mahusiano. Lakini nini ambao vijana ambao niliwaona mimi vijana, nina feel proud kuongozana nao, walinifanya nini mimi? Walinifanya nini mimi? Kutwa nimepigwa matukio. Kutwa mtu unakuwa naye baada ya muda mara apokee simu kakublock. Unauliza umekosea nini? Hakuna sababu. Ameamua tu kukuacha. Ana wanawake ajui yupi amuoe. Anakuahidi hiki leo, kesho amegaidi, anamwahidi tena mwingine, tena kesho hakutaki, kamtaka mtu mwingine. Hizo kashi za maisha naishasema hapana. Ndio maana nimepata mwanaume ambaye niko peace, yani nina mahusiano yenye amani. Akasema acha zako. Acha zako wewe, nikwambie, acha kujidanganya. Unaweza ukapata mwanaume kijana mtulivu, ana utulivu wa akili, smart, ana hela, ana upendo, ana care, ana kila kitu, akakuridhisha kila engo. Achana nao watu wazima. Kaa sasa hivi focus, wewe ni msichana mrembo na kazi yako, anza kufikiria kazi, anza kufikiria unahitaji mwanaume huyu mzee muache kwenye nafasi ya kuendelea kumtumia kukuwezesha kiuchumi, sio mambo ya ndoa. Hii mara nyingine ananiambia haya maneno. Mambo mengi yanafikirisha sana kichwa, kwa kuona, kwa kusikia. Unajua, unaweza ukawa umefanya maamuzi wewe binafsi na kusema haya maamuzi ni sahihi. Hakuna vitu ambavyo umesikia sana kuhusu hilo jambo ambalo umelifanyia maamuzi. Sasa lile jambo ulilolifanyia maamuzi unakuja kupata feedback tofauti tofauti kuhusu yale maamuzi uliyoyafanya. Unajua madhara ya kuolewa na mwanaume mzee. Do you think utaenda kuenjoy au wewe utakuwa ni msaliti kwenye hiyo ndoa yako kila siku? Akiniambia unakutana na mzee mwingine ambaye imefikia nyakati kwenye masuala ya kitendo la ndoa hawezi kushiriki, utaishije? Je, utakuwa wewe ni mtu wa kuchiti kila siku? Umejiandaa kuishi hayo maisha? Je, huyu mtu unayesema unamjua kiivo? Unataka kujisacrifice kwa mzee? Ni kweli unataka kujisacrifice kwa mzee kiwango hicho? Unajionaje? Umejikatia tamaa, umri umesogea, unaona giza linazama, mbona we bado msichana mdogo? Unaona yale maamuzi uliyoyafanya, unaona kama jamani, ila kweli kama niliharakisha maamuzi yangu. Unajisikia kuanza kufikiri hayo mambo kwa upana zaidi. Nikushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kunisikiliza msikilizaji. Kesho tutaendelea mbele zaidi na kusikiliza haya Batuli anashia nasi. Natamani dada usikilize hii. Ndio.
TikTok Capital E.
Habari ulimwenguni.
Shida hii ilikuwa inatuathiri kwa.